Sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa za hivi punde kutoka katika nyanja mbalimbali, kijamii, kisiasa, michezo, nani amefanya nini, nini ambacho kimeweza kumfanya akifanya, ikiwa leo ni Novemba 3 leo, ikiwa ni siku nyingine tena, siku ya Ijumaa. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za hivi punde, habari mchanganyiko kwa hivi sasa. Na habari ya kwanza ni kuhusiana ama kuelekea katika mechi ya Kariakoo Derby, ambapo taarifa imeweza kutoka hivi punde, ambapo bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB imewataka mashabiki wanaokwenda na silaha uwanjani kuzisalimisha kituo cha polisi kilicho karibu na uwanja huo. Baada ya mechi watatafuta ama watapewa silaha zao. Kauli hiyo imetolewa na afisa habari wa TPLB Karim Boimanda, amesema kuna mashabiki wanaingia na silaha uwanjani, hivyo kwa yeyote anayemiliki silaha na anatembea nayo, basi siku hiyo anatakiwa kuzisalimisha na kuacha katika kituo cha polisi, maana hawataruhusiwa kuingia nayo. Mashabiki watakaguliwa, maana kule ndani usalama utakuwepo wa kutosha kutoka katika jeshi la polisi. Boimanda amesema magazeti siku hiyo yatafunguliwa ama geti yatafunguliwa kuanzia saa 4 asubuhi, hivyo imewataka mashabiki kukata tiketi mapema ili kuepuka usumbufu, na wale watakaopewa mialiko maalum kuhakikisha hawagawi mialiko yao kwa mtu mwingine. Hiyo ni taarifa kuelekea siku ya Kariakoo Derby ni Novemba 5 siku ya Jumapili mwaka 2023, ambapo taarifa kutoka bodi ya ligi Tanzania TPLB imeweza kutoa taarifa marufuku mashabiki kuingia na silaha kwa Mkapa, lakini kabla ya kuingia inabidi ama kama unajiona silaha yoyote basi inabidi uzisalimishe katika kituo cha polisi ambacho kilikuwa karibu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa nyingine inahusiana na kuelekea Kariakoo Derby ni bodi ya ligi pia Tanzania TPLB imeweza kuwataka mashabiki watakaokwenda uwanjani na watoto kushuhudia Kariakoo Derby siku ya Jumapili, Simba dhidi ya Yanga, kuwakatia tiketi ili wapate nafasi ya kukaa. Kauli hiyo imetolewa na afisa habari wa bodi ya ligi Tanzania Karim Boimanda akidai kwamba wamepokea malalamiko ya mashabiki wanaokosa nafasi ya kuketi kwenye mechi kubwa kama hizo, kwani viti vyao hukaliwa na watoto ambao hawana tiketi. Kumekuwepo na malalamiko ya mashabiki kukosa viti uwanjani. Hii ni baada ya mashabiki wanaoenda na watoto kutumia viti ambavyo tayari vimelipiwa na mashabiki wengine. Hivyo basi, ili wote kufurahi soka, basi atakayekwenda uwanjani na mtoto ama watoto atalazimika kuwakatia tiketi zao ili wakae katika viti vyao. Haya ni maneno yaliyosemwa na ofisa habari wa bodi ya ligi Tanzania Karim Boimanda leo siku ya Novemba 3, tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2023. Lakini pia Simba inakumbukwa kuwa itaikaribisha Young Africans Novemba 5 mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni dabi yao ya pili msimu huu wa ligi baada ile ya ngao ya jamii iliyochezwa Agosti jijini Tanga na Simba kuibuka na ushindi katika mechi hiyo na kuweza kuondoka na ubingwa wa kombe hilo la ngao ya jamii. Hizo ni taarifa za hivi punde mchanganyiko kuelekea Kariakoo Derby, lakini pia kubwa zaidi ambayo linaendelea hivi sasa mitandaoni ni ishu ya Moses Phiri katika klabu ya Simba, ambapo makocha wameweza kupishana kauli, na makocha hao ni baadhi ya makocha mbalimbali ambao wamesema kwamba Robertino anatakiwa kumwanzisha mshambuliaji Moses Phiri kama anataka matokeo chanya kikosini, haswa kwenye dabi ya Jumapili. Kocha mmoja wapo ambaye alikuwa ni kocha nguli ambaye amefundisha katika klabu hapa nyumbani Tanzania ni kocha Jamhuri Kihwelo ama Julio almaarufu, ambaye ni mchezaji wa zamani wa Simba, amesema mashabiki wanatakiwa kuelewa kuwa sio wakati wote kocha atafanya wanachotaka, hasa kwa kigeni, hasa hawa makocha wa kigeni. Kikubwa ni Simba ina matokeo na sio Moses Phiri ama kucheza, kwani jambo la muhimu ni matokeo mazuri tu. Ingawa kwa maoni yangu naamini akipata muda zaidi atafanya mambo makubwa. Lakini pia kocha mwingine ni kocha Juma Poramali aliyewahi kutumikia timu ya Mashujaa, amesema kumuingiza Moses Phiri maana yake ni kwamba anataka kusoma mchezo ili kupata matokeo mazuri na kuwadhuru wapinzani wake. Young Africans, timu zilizoendelea huwa zikicheza ugenini haziwachezeshi wachezaji tegemeo ili wasome wapinzani, na wanapokuwa nyumbani wanawatumia ili kushambulia na kupata matokeo, kwani hakuna mbinu mpya. Kubwa zaidi, hizo ni taarifa mchanganyiko za hivi punde kuelekea mechi ya Kariakoo Derby, huku kubwa zaidi Ni Ngoma Maxi wapewa mikoba yote kuelekea katika ile Kariakoo Dabi. Kwa habari zote za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, ni kusi endelea kusubscribe Mashushi TV kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, hasa zaidi katika upande wa michezo, burudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya kifanya. Hizo ni taarifa za hivi punde, na taarifa kwanza nimeweza kukusomea ilikuwa ni taarifa kuhusiana na bodi ya ligi imeweza kupiga marufuku kuingia na silaha, mashabiki kuingia na silaha katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na wanatakiwa wazisalimishe katika kituo cha polisi. Lakini pia taarifa hiyo imeweza kutolewa na afisa habari wa bodi ya ligi Tanzania TPLB Karim Boimanda, amesema kuna mashabiki wanaingia na silaha uwanjani, hivyo kwa yeyote anayemiliki silaha na anatembea nayo basi siku hiyo atalazimika kuacha kituo cha polisi, maana hataruhusiwa kuingia nayo. Mashabiki watakaguliwa, maana kule ndani usalama utakuwepo wa kutosha kutoka katika jeshi la polisi. Boimanda pia amesema mageti siku hiyo yatafunguliwa kuanzia saa 4 asubuhi, hivyo amewataka mashabiki kukata tiketi mapema ili kuepuka usumbufu, na wale watakaopewa mialiko maalum kuhakikisha hawagawi mialiko hiyo kwa watu wengi. Lakini taarifa nyingine ya mwisho ni TPLB pia imeweza kutoa taarifa ya kila mtoto anatakiwa kulipiwa kiingilio katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hasa kuelekea katika Kariakoo Derby, ambapo taarifa hiyo pia imeweza kutolewa na ofisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda akidai kwamba wapokea malalamiko ya mashabiki wanaokosa nafasi ya kuketi kwenye mechi kubwa kama hizo ya Kariakoo Derby, kwani viti vya ukaliwa na watoto ambao hawana tiketi. Hivyo ameweza kutoa taarifa ofisa habari wa bodi ya ligi akisema kumekuwepo na malalamiko ya mashabiki kukosa viti uwanjani. Hii ni baada ya mashabiki wanaoenda na watoto kutumia viti ambavyo tayari vimelipiwa na mashabiki wengine. Hivyo basi, ili wote kufurahi soka, basi atakayekwenda uwanjani na mtoto ama watoto atalazimika kuwakatia tiketi zao ili wakati wapate wakate wakae kwenye viti, amesema ofisa habari wa bodi ya ligi ya Tanzania TPLB Karimu Boimanda. Kwa habari nyingine za michezo kutoka Tanzania, nimekusii endelea kusubscribe Mashushi TV, na kama ndio yako kwanza kujiunga na sisi, anza kwa kubonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati masaa 24. Mimi naitwa mwana michezo wako Lewatan Super Defender Reporter Mashushi TV official Moto Msanwaji. Kule Instagram nenda huko na patikana kwa jina moja la official Mutra Msanwaji, lakini pia kule Instagram, Facebook, Twitter, kote huko nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of Instagram. Hizi ni habari za kwa hivi sasa ambazo taarifa mbili zimeweza kutoka. Hizo ni marufuku kuingia na silaha katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea siku ya Kariakoo Derby, na unatakiwa usalimishe katika kituo cha polisi. Lakini pia taarifa nyingine ya mwisho ni kila mtoto kulipa ama anatakiwa watoto wote watakoingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa watakiwa kulipiwa kiingilio kwenye Kariakoo Derby. Lakini nyingine ni makocha wamepishana issue ya Moses Phiri, issue yake ya kwanza kwenye Kariakoo Derby. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.